Leo naomba tuulizane humu ndani, hivi kufuata utaratibu huwa kuna ugumu gani? Maana kuna watu sijui wameshindikana, hawafuati utaratibu kila wanapoingiaga kwenye sehemu za huduma za kijamii. Za kwao ni kuvuruga wanapokuja waangalii. Na uhitaji kuwa profesa ili kusoma mabango. Jipange kwenye foleni moja moja ndo mpango. Hawa raia wana muda wako hapa, sio kisa umewakuta ndo ukajua wako fasta, wala sio wajinga wala sio wavivu, watulivu japo mstari unakwenda taratibu. Sasa ndugu yetu wewe unaingia saivi na unataka upitilize kwa spidi 120. Acha habari zako, acha janja ya nyani, rudi nafasi yako kisha panga mstari.
Yeah. Iwe hospitali au tanesco, iwe dukani ama benki, iwe bombani ama central, ofisi za serikali ama private sector. Iwe hospitali au tanesco, iwe dukani ama benki, iwe bombani ama central, ofisi za serikali ama private sector.
Nyie ndo mkifikaga mnatuliaga pembeni, mnapeana ishara, mnatumiana meseji. Haipiti dakika mnaitwa mnapita mbele. Sasa leo mtakubali kupita ni kipengele. Skia wewe, tumekutana humu humu, hatujui kama wewe unajuana na muhudumu. Haituhusu, haijalishi hata kama nani yako. We panga tu mstari, ngoja mpaka zamu yako. Hata mwalimu mwenyewe hayati Mwalimu Nyerere alifuata foleni kwa mstari, sembuse wewe unakuja tu na foleni unaivuruga. Mkuu, tunakwambia kwa uzuri, unatufanyia kiburi kama ziwa aliochemka kwa gesi, unakuja juu kama unafura fura tu mkuu, ila hapo utarudi nyuma, la sivyo madirisha yafungwe tukose huduma.
Yeah. Iwe hospitali au tanesco, iwe dukani ama benki, iwe bombani ama central, ofisi za serikali ama private sector. Iwe hospitali au tanesco, iwe dukani ama benki, iwe bombani ama central, ofisi za serikali ama private sector.
Yeah. Unaongea unabonga bonga, tukijisahau unachomekea kaboda boda. Mabroda ngoja tunasonga moja moja, acha kujikausha, jishtukie, ona noma. We hebu chapisho pesa sana, wapo wenye haki ya kupita. We simama, wajawazito, walemavu na wazee sana, hao ndo wanapishwa peke yao. We hapana, labda na wagonjwa ambao hawajatengamaa. We acha kujifanyisha, usituletee sanaa. Hapa kila mtu anataka kuhudumiwa, hapa kila mtu ana haraka. Ndugu tulia, jiulize ni nani anapaswa kusubiria. Kama kila mtu anataka kuhurumiwa, fuata foleni, buokoa muda bwana. Kama una haraka ni poa ungekuja jana. Kwenye mstari mzee, webi mkubwa na wewe hapo, rudini nyuma, mmeingia tunawaona. Rudini nyuma, yani leo hapiti mtu. Ustaarabu kitu cha bure kabisa. Afu na nyie mnakaa pembeni huko kwenye mabenchi, mnachukua nafasi, mnasema msijui mmechukua nafasi, ndo mnaharibu utaratibu, mnaleta mvurugano jamani. Ustaarabu tujifunze basi. Kufuata foleni ni jambo dogo tu, na hii ni shule na shule. Micshariki.